Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, basi nipende kabisa kukualika katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kukuonyesha utimizo wa unabii wa Biblia. Na mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, kama utakumbuka, ni miezi 6 tu iliyopita baada ya kutoa somo ambalo lilikuwa na picha imeandikwa kutokuuza na kununua, lakini likiwa kabisa limelenga sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni jioni ya upapa, ambayo inaenda kuwa usiku wa manane kwa watu wa Mungu. Mpendwa, nataka nikwambie mambo ambayo tuliyazungumza na mambo ambayo yalikuwa yamekwisha kutabiriwa na Biblia leo yamefikia utimizo wake. Mpendwa, ni yule tu aliyeziba masikio yake ndiye ambaye hataweza kuelewa. Mpendwa, na kuomba twende kabisa moja kwa moja katika kipindi hiki, usikilize kwa makini wapendwa, vile ambavyo utimizo wa Biblia umekuwa. Mpenzi mtazamaji, leo Tanzania, nchi ambayo ilikuwa bado haijajulikana kabisa msimamo wake, lakini mpendwa, nataka nikwambie ni nchi ambayo inaenda kutimiza unabii kwa njia ya kificho sana. Kwa watu ambao hawatakuwa makini hawataweza kuelewa. Lakini mpenzi mtazamaji, nakusii tuendelee mbele, utaweza kuelewa kwamba hakuna hata nchi moja itakayosalia itakayokwenda kinyume na ajenda za ulimwengu, ajenda za upapa, ajenda za Umoja wa Mataifa. Wapendwa, basi karibu katika video hii ambayo yale yote tuliyoeleza kuhusiana na pesa moja ya kimtandao ambayo inaitwa kidijitali ambayo itaenda kutumika katika ulimwengu wote. Mpendwa, sasa Tanzania imekubaliana kabisa na ajenda hiyo. Mpenzi mtazamaji, hebu sikiliza hii video ili uweze kupata machache yafuatayo. Kwanza kabisa, angalia hii video, alafu utaona kwamba elimu wanayoenda kuitoa ni ya kitu wanakiita Pi Network. Pi Network hii ni elimu ambayo wanaenda kuitoa, wanaeleza namna ya pesa za kimtandao zinavyoenda kutumika, zitatumia kodi. Hebu sikiliza
Kwa ajili ya kufahamu umuhimu wa kutumia sarafu mtandao kununua bidhaa mbalimbali, lakini pia kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kupitia sarafu mtandao. Mimi ni Emmanuel Samuel, ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa jina ninaitwa Abdalla Juma, ni mkurugenzi wa taasisi ya Pi Network Tanzania. Leo hii tupo hapa tena kwa mara nyingine katika hoteli hii ya Chichi kwa ajili ya kutoa elimu ya namna gani huko tunapokwenda tutaweza kuitumia hii sarafu ya Pi.
mpenzi, baada ya kusikiliza hapo utagundua kwamba, hebu endelea tusikilize kidogo uone kwamba nini kinachoenda kufanyika anapozungumzia kwamba itatumika katika maisha yetu ya kila siku, yaani kufanya manunuzi na mauzo. Hebu sikiliza alafu twende tukaone Biblia inasema nini.
Ni elimu ambayo tunaitoa ni namna gani tutaweza kuitumia sarafu ya Pi katika matumizi yetu ya kila siku. Leo hii hapa tutaweza kutumia PQR code kufanya manunuzi, kufanya mauzo na pia vile vile kutumia address ya kawaida kama kwenye mtandao tunavyoweza kufanya manunuzi na matumizi mbalimbali ya kawaida ya mwanadamu ya kila siku. Kwa hiyo ni elimu ambayo tunatarajia leo iwe walengwa wakubwa wanaomiliki na hata wale ambao hawamiliki hii sarafu.
Basi mpenzi mtazamaji, utaona kwamba neno kufanya manunuzi na mauzo hautasahau kabisa ni kitabu gani cha Biblia kinachozungumzia habari ya kuuza na kununua. Mpendwa mtazamaji, katika kitabu cha Ufunuo usisahau kabisa, tumekwisha kuangalia Ufunuo ni 13 mstari ule ni wa 16. Anasema, Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Mpenzi mtazamaji, asiweze kununua wala kuuza. Hebu sikiliza mpenzi mtazamaji, haya maneno je, yanaendana? Anasema kufanya manunuzi, kufanya mauzo.
Leo hii hapa tutaweza kutumia PQR code kufanya manunuzi, kufanya mauzo na pia vile vile kutumia address ya kawaida kama kwenye mtandao tunavyoweza kufanya manunuzi na matumizi mbalimbali ya kawaida ya mwanadamu ya kila siku.
Rudi kwenye Biblia yako mpendwa. Anasema wasiweze kununua wala kuuza. Je, mpendwa, haya maneno yanafanana au yanatofautiana? Yanafanana. Sasa mpenzi mtazamaji, sikiliza tena kwa umakini. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kwamba system hii au mfumo huu ambao unaenda kutumia kodi. Kumbuka hapo tumeshakwambia kwamba wanaenda kutumia PQR code. Maana yake wanaenda kutumia namba. Namba sio kitu ambacho unakishika mpenzi mtazamaji. Maana yake ni nini? Napenda nikukumbushe mpendwa, system hii inayoenda kuandaliwa ni kwamba waje kuweza kuwa control, kuwatawala wote watakaogoma kuendana na ajenda zao. Kwa hiyo mwisho wa siku watazuiwa kuuza au kununua wote ambao watakataa kwenda na ajenda zao. Mpenzi mtazamaji, endelea kusikiliza video hiyo. Tukio hili litafanyika, sio lita, anasema kabisa linafanyika ulimwengu mzima. Hebu sikiliza hapo.
Ni tukio ambalo linawahusisha wafanyabiashara wadogo wadogo, local barter trade, ndio ambayo tukio tunalifanya leo ndani ya hoteli ya Chichi. Na tukio hili linafanyika ulimwengu mzima. Baada ya tukio hili litafuata tukio jingine la International Barter Trade.
Mpenzi mtazamaji, utaona kwamba linafanyika ulimwengu mzima, na anasema ambalo linafata ni barter trade. Maana yake hii ni biashara ya wapendwa, kubadilishana. Kama utakumbuka barter system, kubadilishana pesa mpendwa. Hebu sikiliza, maana yake ni kwamba wewe ambaye utagoma kufata ajenda zao na sheria zao ndogo ndogo, hautaruhusiwa kuuza na kununua mpendwa. Na sikiliza, anasema tukio linafanyika ulimwengu mzima mpendwa. Maana yake kwamba dunia yote, dunia yote mpendwa, dunia yote imekubaliana na ajenda hii. Sikiliza, anaendelea kusema,
Shughuli ambazo zinaambatana na Pi Fest, kwanza ni kuwafundisha wale wote ambao wanamiliki sarafu ya Pi ni namna gani wataweza kutumia akaunti yao ya Pi kuweza kufanya manunuzi. Na manunuzi haya ni manunuzi online. Ina maana mtu anaingia online katika akaunti yake ambayo hiyo akaunti ina makampuni tofauti, ina makampuni zaidi ya 600. Akiingia mule ndani ni namna gani anaweza kafanya manunuzi? Ni elimu ambayo tunaitoa leo. Ni namna gani anaweza akatumia PQR code ambayo ni teknolojia mpya inatumika sasa hivi katika kufanya manunuzi, kufanya mauzo mbalimbali. Kwa hiyo ndiyo elimu ambayo tunaitoa leo. Lengo letu zaidi ni kutoa hiyo elimu.
utaona hapo namna ya kutumia akaunti yao kufanya manunuzi. Kumbuka kuna video tulikwisha kuionyesha ambayo ni mpango mpya wa ulimwengu, the New World Order. Walizungumzia kwamba kuna tools for the New World Order, yani vifaa vya mpango huu mpya wa ulimwengu, na vitu walivitaja vingapi mpendwa? Sikiliza hapo.
If you think, what are the tools of the new world? Everybody should have a digital ID. Everybody should have a bank account. Everybody should have a smartphone.
Okay.
Then anything can be done. Everything else is built on that.
Because we were talking about this before we came onto the panel, the three basic things A smartphone, a bank account, and a digital ID.
Yes.
That's where every nation has to begin.
In India, it's been named by the Prime Minister the JAM Trinity. Jan Dhan, which is the bank account, Aadhaar, the ID, and mobile.
That shouldn't cost that much.
No, nothing.
Walitaja vitu vitatu, yani uwe na digital ID, ile kadi wapendwa, ambayo tulikwisha kuizungumzia nyuma, kadi moja mpendwa, usisahau. Lakini pia kuna smartphone, usisahau mpendwa, na kuna bank account. Hivi vitu vitatu ndivyo wanaita tools for the new world order, yani maana yake mpango mpya ulimwengu wapendwa, utaenda kuambatanisha vitu hivi vitatu. Mpendwa, usiweze kusahau maneno haya Mungu alikwisha kuyasema kupitia mtumishi wake Ellen G. White. Mpendwa, Ellen G. White alionyeshwa kabisa katika kitabu ambacho tumekwisha kukisoma kwa muda mrefu sana mpendwa, lakini tutaenda kukirudia tu kwa ajili ya wokovu wa maisha yako, kwa ajili ya wokovu wa maisha yangu mpendwa, katika kitabu kile cha Adventist Home, nyumba ya Mwadventista, ukurasa wa 141 aya ya 4, anasema tena na tena, Bwana amenielekeza kuwa watu wetu wanapaswa kuhamisha familia zao mbali na majiji makubwa kwenda kando ya miji ambapo wanaweza kujitengenezea mahitaji yao wenyewe, kwa sababu katika wakati ujao, wapendwa, kwa sababu katika wakati ujao tatizo la kuuza, mpendwa, usisahau kauli aliyoisema, manunuzi na mauzo. Sikiliza, katika wakati ujao, katika wakati ujao wapendwa, narudia tena kwa mara ya mwisho, katika wakati ujao tatizo la kuuza ama kununua litakuwa la mkazo zaidi. Wapendwa, nataka niwaambie wakati ujao ndio huu unaozungumziwa wapendwa, wakati ambao ulinenwa miaka karibu 6,000 iliyopita wapendwa, ndio huu wakati unazungumziwa hapa wapendwa. Anaendelea kusema katika hii video, sikiliza vizuri, mwaka 2024 ndio mwaka wanauita wa mapinduzi. Mpendwa, weka mstari katika hii sentence.
Mwaka 2024 ni mwaka wa mapinduzi ya kifedha, kutoka katika fedha za kawaida fiat currency kwenda katika digital currency. Huo ndio ujumbe wangu kuelekea mwishoni mwa mwaka huu.
Mwaka wa 2024 ndio wanasema mwaka wa mapinduzi ya kifedha kutoka sarafu kwenda digital. Oh, wapendwa, tafakari tena kwa makini wapendwa, mwaka 2024 ni mwaka wa mapinduzi ya kifedha, wanatamka wao wapendwa. Hebu naombeni tutafakari kwa makini, maana yake ni muda wa kujiandaa wapendwa, kwa watu wa Mungu, ili kuweza kufanya maelekezo ambayo Bwana ameyatoa kuhusiana na kukabili wakati huu wapendwa. Wapendwa, endelea kusikiliza, yamkini ukaamka. Sikiliza hapo, watu watatumiwa ambao wanadai kabisa kwa nchi yetu watu walikuwa wamelala, hawajui chochote,
Kwa mfano kwa nchi yetu of course watu wengi walikuwa wamelala hawajui chochote, lakini hivi tunavyofanya naamini ni mchango mkubwa sana kwa serikali yetu. Yes.
Watu wanapenda kutembea na fedha mfukoni, lakini kuwepo kwa Pi Network sasa ni kwa kiasi gani sasa inaenda kuondoa riski kwa wananchi kutembea na fedha mfukoni?
Of course, sarafu mtandao ina faida nyingi sana. Cha kwanza ni kwamba ni portable, hata ubebaji wake, kwa sababu haubebi mzigo mkubwa, unabeba simu yako tu na ile ipo ndani kama namba tu ambazo unaweza ukafanya transaction sehemu yote.
Kwa hiyo kumbe wanawaamsha watu wapendwa. Anasema watu hawatabeba pesa, ni simu tu wapendwa, tools for the new world order, vifaa, vitu ambavyo watavitumia katika mpango mpya wa ulimwengu. Anasema ni simu, hautahangaika kubeba pesa. Tulikwisha kuyazungumza haya mpendwa, lakini leo yanatokea wazi. Mpendwa, sikiliza. Ona hapo wanasema eti hamna mtu anaibiwa.
Lakini pia inakuepusha juu ya kuhofia kuibiwa.
Kwa sababu sarafu ya mtandao ina special pochi au tutasema ni pochi maalum ambayo hiyo utaingia kwa taarifa ambazo wewe mwenyewe ulizitengeneza wakati unaitengeneza ile wallet. Kwa hiyo hakunaga habari ya kwamba mtu pengine anaweza kaibiwa na vitu kama hivyo.
Wapendwa, huu ni udanganyifu wapendwa. Kumbuka katika video niliyokuonyesha ya Kenya, jinsi wadukuzi wale, sikiliza kwa makini hapo.
Na sasa turejelee taarifa yetu ya hapo awali kuhusiana na udukuzi ama ukipenda cyber attack. Wadukuzi wasiojulikana na waliojipa jina la Anonymous Sudan wamedukua tovuti inayotoa huduma kwa Wakenya mitandaoni na kulemaza huduma muhimu humu nchini zikiwemo uhamiaji, benki mitandaoni na hata huduma za malipo kama zile za kampuni ya umeme Kenya Power. Serikali imethibitisha uwepo wa mashambulizi kadhaa ya kidijitali kwenye tovuti ya eCitizen inayotoa zaidi ya huduma 5,000 kwa Wakenya. Aidha, mashirika kadhaa yametoa tahadhari kwa wateja wao kuwa makini, yakiongeza kuwa huduma hizo zinaendelea kurejea, huku wataalamu wa masuala ya kiteknolojia wakiendelea kurekebisha hali. Hassan Mugambi sasa anaarifu.
Imekuwa vigumu kwa Wakenya kupata zaidi ya huduma 5,000 za serikali zinazopatikana mitandaoni hii leo. Kwa mujibu wa serikali, kulemazwa huku kwa huduma za mtandaoni kumetokana na kushambuliwa kwa tovuti muhimu zinazotoa huduma kwa Wakenya. Akizungumza katika redio moja nchini, waziri wa teknolojia na mawasiliano Eliud Owalo alithibitisha kuwa kundi linalojiita Anonymous Sudan limelemaza mtandao wa eCitizen kwa kutuma maombi ghushi yaliyofanya mtandao huo kukosa kasi ya utendakazi.
There was an attack. We are addressing that. We are not just coming up with instant remedial measures to address the current situation. We are ensuring that around this digitalization space,
Wadukuzi hawa tunaona kwamba mpendwa, pesa, mitandao ilifungwa, watu wakashindwa kutoa pesa zao wapendwa. Wapendwa, yajayo yanasikitisha kwa wote ambao hatutakuwa tumejiandaa, wote ambao hawatakuwa wamejiandaa. Lakini mpendwa, kauli laini za shetani zinakwambia yajayo yanafurahisha. Mpendwa, nataka nikwambie yajayo yanasikitisha kama tusipojiandaa kwa wakati unaokuja mbele yetu wapendwa. Hebu sikiliza, anasema vijana wanahimizwa wapambanie. Oh.
Neno langu la vijana ni kwamba vijana wachangamkie sana hii fursa, kwa sababu tunaelekea kwenye teknolojia ya Web3. Kuanzia mwakani Januari tunaingia kwenye Web3. Sasa hivi tuko katika Web2, tunaingia Web3 ambayo itakuwa ni mkombozi mkubwa, kwa sababu vitu vitakuwa ndani ya blockchain ambao vitakuwa controlled, ni wewe mwenyewe una control.
Kwa majina naitwa Lilian Ngoma, ninasoma chuo kinaitwa The United African University of Tanzania. Niko hapa leo kwa ajili ya mambo ya Pi Network na mimi ni mmoja wa mwanapai, na ninachoshukuru Mungu ni kwamba nimeweza kunufaika na hichi kitu kinachoitwa Pi Network.
Kwani Biblia mpendwa inasemaje? Kwa nini vijana hapa wanaitwa katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 14 kwamba anawaandikia vijana, maana anajua vijana wanaijua kweli, wanalijua neno la Mungu mpendwa. Lakini fungu la 13 anasema vijana wamemshinda yule mwovu wapendwa. Shetani anawatafuta vijana. Oh, wake up youth. Vijana Tanzania, vijana dunia nzima, vijana Afrika, amkeni, kinachoujia ulimwengu hamna lugha ya kueleza wapendwa. Wakati wa taabu ulio karibu mbele yetu mpendwa, unasukwa kwa namna hii na wengi hatujui wapendwa. Ni muda wa kuamka, ni muda ambao tunatakiwa kuamshana wapendwa, ni muda wa kufata maelekezo wapendwa. Tokeni mijini, ujumbe ambao Mungu amemtumia mtumishi wake kutupatia, lakini wengi wamepuuza kwa sababu matajiri, mapasta, madaktari, wanathiolojia, maprofesa wa dunia hii wameukataa ujumbe wapendwa, na watu wa Mungu wanaukataa ujumbe. Mpendwa, usisahau watu wanaendelea kupromoti. Hebu sikia hapo, watu wanazidi kupromoti. Mpendwa, leo nimekuletea ujumbe huu wa kuweza tena kukuamsha mpendwa. Ni ujumbe wa kutoka mbinguni. Mungu amekwisha kutoa maelekezo mpendwa.
Dunia yote imekuwa kitu kimoja. Dunia yote inaenda kupambana na wale wote wanaoshika amri za Mungu mpendwa. Wale wote watakaoamua kusimama na imeandikwa, wale wote ambao wataamua kusimamia amri 10 za Mungu wapendwa, bila kuisahau amri ya 4 ambayo inazungumzia uikumbuke siku ya Sabato uitakase mpendwa. Wote wanaotunza amri hizi ikiwemo na Sabato wapendwa, wataangukia katika uwanja mbaya sana wa adui mpendwa. Watazuiwa kununua na kuuza mpendwa. Hii mifumo yote wapendwa inatengenezwa kwa ajili ya kuja kukabiliana na watu wa Mungu. Mpenzi mtazamaji, wengi wanaona kwamba haya mambo ni kana kwamba ni nadharia, lakini hebu amka, kwa vile yameanza Tanzania kwa kasi. Wapendwa, Mungu azidi kuwabariki mnapoendelea kutafakari. Chukua hatua mpendwa, usimwangalie ndugu yako. Chukua hatua, usimwangalie dada yako. Chukua hatua, usimwangalie mwalimu wako. Chukua hatua, usimwangalie baba, mama yako. Chukua hatua kadiri Mungu anavyoelekeza. Wapendwa, ni muda wa kuamka. Wapendwa, ni muda wa kuamka. Muda umekwisha. Mungu awabariki mnapotafakari tafakari hii fupi wapendwa, na kuona kwamba dunia imekwisha. Mungu awabariki mnapofanya maamuzi. Tuko pamoja, mtu wa Baba. Unapopata taarifa hii, share na kwa wengine waweze kuamshwa wapendwa. Tafuta muda, rudia masomo hayo tuliyoyaweka hapo mpendwa. Andika The Signal for Flight TV, angalia video zote mpendwa, tafuta somo moja moja, anza kuangalia ujue wapi tunaelekea mpendwa. Mungu akubariki unapofanya uamuzi huo kabla haujachelewa. Barikiwa wewe msikilizaji, endelea kusubscribe na kushare na Mungu atakubariki. Kama vile aliyetoa video anakuwa ni sawasawa na aliyesambaza na anakuwa ni sawasawa na aliyemweleza jirani. Bwana akubariki tunapojiandaa na wakati huu kabla hatujachelewa mpendwa. Mungu akubariki unapoendelea kutafakari na kuchukua hatua ya kuishi neno la Mungu, kutunza maelekezo yake, kutunza sabato yake takatifu leo Jumamosi, kuendelea kuwahubiri wengine, kuhama mijini, kuihubiri miji, lakini tukitokea vijijini, tukitokea mashambani, maana karibu miji hii inaenda kupatilizwa kwa sababu ya uovu wake. Mungu akubariki. Tukutane tena baadaye kwa uamsho mwingine katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini na kuelewa